Wa jimbo la Chumbuni CCM Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar katika kutatua changamoto za wanafunzi wa jimbo hilo ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanasoma katika mazingira bora. Pondeza ameyasema hayo wakati alipojumuika na wanafunzi wa skuli ya Dkt. Salmin Amour katika futari maalumu aliyoiandaa kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha sita katika skuli hiyo, ambapo amesema ni imani yake kuwa utatuzi huo wa changamoto itakuwa ni chachu ya ufaulu nzuri kwa wanafunzi hao na kuondokana na daraja la chini katika matokeo ya mitihani ya taifa.
Ni mwendo wa kuelekea wizarani kwa sababu moja, wameniambia holi lao lina vitu na mimi nafahamu tangu zamani, yani lina madeski, mameza ya maskuli yote ya Zanzibar. Wizara ya Elimu walichagua hapa ni kama ni center yao. Kwa hiyo walivyokuja hapa bado yapo na bado tuna uhitaji mkubwa, kwa sababu wameniambia last week walikuwa wana kuanzia form 1 mpaka form 6 walikuwa wana mitihani. Kwa hivyo ikawa skuli yote inatumika. Kwa hivyo kwa skuli yote inatumika, kwa hivyo ikabidi na madarasa mawili wanatumia kwa kambi yao. Unajua wameweka camp hapa. Kwa hivyo ikabidi wanafunzi wengine wawe wanasoma nje ya madarasa, which is wrong. Na maana ya kuwa tumejenga skuli hii, serikali yetu imejenga skuli ya ghorofa, maana yake moja ya sababu ni ku avoid nafasi. So zile vitu visiwe ni sababu ya kufanya sisi tukawa tunakosa nafasi kwa sababu tumeweka madeski na which is sio sawa. Kwa hivyo hili nitalichukua, lakini pia wameniambia walimu wana tatizo la walimu wa advance hapa shule. Kila kipindi wana mwalimu mmoja tu. Kwa hivyo imekuwa wanapata tabu sana katika kumiti yani masomo. Pia wameniomba niwaombe, pia nalo hilo ni la wizara. Kuna mengine vitabu vya form 5 na form 6 havienei kwa watu wote, na kama havienei kwa watu wote, maana yake wanapata usumbufu, huyu amwazime huyu. Jambo hilo nimewambia form 5 na form 6 wanipe kopi, wanipe vitabu vyao vyote, nitavifanya mimi kwa harama zangu, na nimewambia nitavifanya within a week, kesho Saturday mpaka Saturday, na hakikisha nitakuwa nimeshawafanyia printed. Kwa hivyo na uhakika kuanzia next week itakuwa form 5 form 6 hakuna matatizo ya vitabu yani. Lengo langu ni hakikishe ndani ya shule yangu hii, ndani ya jimbo langu la Chumbuni iwe hakuna zero. Na last week nilivyokuja waliniahidi, wameniambia wao ni 1 na 2, wamekosa basi 3, lakini hawatarajii hata 4. Kwa hiyo walivyoniambia hivyo, mimi wamenitia ari na moyo, na ndio maana niko nao kwa karibu, na nimewaahidi na nimewachia mpaka namba zangu za simu. Nimewaambia changamoto yoyote msisubiri mpaka nije, wanitafute ili niweze kumalizana nao.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita katika skuli hiyo wamemhakikishia mbunge huyo kuwa malipo ya kile anachokifanya ni kuja na matokeo mazuri ya mitihani yao ya taifa ya kidato cha sita.
Kiukweli ametupa ari, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa hana ile nia wala lengo la kuwa mwanasiasa, kupitia uongozi wake na ari yake nzuri ametuonesha kiupande fulani, ametumotivate sisi ambao hata hatukuwa na mtazamo kwenye hicho kitu. Yaani imani tuliyokuwa tunaamini kwamba wanasiasa hivi, wanasiasa hivi, lakini sio kweli. Kiukweli ni mtu mzuri ambaye ni mfano wa kuigwa kwa jamii. Tukianza kumtanguliza Allah, tunamwahidi kwamba tutaleta matokeo mazuri biidhnillah. Kutokana na kuwa tumeona mchango wake jinsi anavyotujali, tunamwahidi kwamba tutakuja na matokeo mazuri Allah akipenda.
Ujio huu kwanza ameupongeza sana, jambo la pekee na la faraja kwetu sisi kama wanafunzi, na tumeona kwamba kumbe viongozi wetu wana ari kwa ajili sisi wanafunzi tuweze kufanya vizuri, na tunaambia kwamba hatutowaangusha, siku zote tutafanya vizuri. Na kuna hadithi ile inasema mtu akifanywa wema mlipe kwa wema yake, na sisi tunaambia wema wetu sisi ni kuwaletea matokeo mazuri ya kidato cha sita.
Jumla ya wanafunzi 69 wa kidato cha sita katika skuli hiyo watajumuika na wanafunzi wenzao wa kidato cha sita nchini Tanzania kufanya mitihani hiyo mwezi Mei. Nikiripoti kutoka hapa skuli ya sekondari Dr. Salmin Amour, mimi ni Ahmed Abdullah.